Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunajifunza jinsi ya kupika samaki wa kupaka. Yaani ni mboga moja amazing sana kuliwa na ugali au ndizi za kuchoma hivi. Tutaanza na vijiko viwili vya kula vya mafuta katika sufuria yetu, na moto tunaoenda nao leo ni moto wa kati, sawa? Sio mdogo, sio mkubwa. Mafuta yetu yakipata moto, tutaanza kwa kuweka vitunguu, na hivi ni vitunguu maji viwili saizi ya kati ambavyo tu nimevikata kwa urefu. Tutakoroga vizuri na koroga mara kwa mara ili vitunguu visishike au vikaungua upande mmoja. Na hapa tunatafuta vilegee tu, hatutaki viwe brown. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga mara kwa mara ili kuhakikisha visiungue na kama nilivyosema visiwe brown. Vikishalegea kama hapa tuko vizuri, tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hivi nimevisaga pamoja. Tutakoroga kuhakikisha vimechanganyika vizuri na kuvipa sekunde chache vitoe manukato. Ukishapata manukato, tutaendelea kwa kuweka carrot, na hizi tena ni carrot mbili size ya kati ambazo nimekata kwa urefu ama kujulienne. Tutazikoroga nazo zichanganyike vizuri na ziweze kuiva. Alafu tutaendelea kwa kuweka hoho. Hii ni pilipili hoho moja nzima kubwa ambayo nayo nimekata kwa urefu. Hii ni recipe ya faster faster, si mnamjua dada yenu. Sasa usahau kukoroga, na hivyo vinavyoshika chini ukiona vinashika usiogope. Tutaendelea kwa kuweka nyanya. Hizi ni nyanya mbili saizi ya kati ambazo nimezikata tu piece kubwa kubwa. Ukishaweka nyanya, tutaendelea nazo kuzikoroga na kuzipa muda mchache kidogo ziive. Sasa msiogope, siku hizi mboga mboga zitakuwa zinaiva vizuri, zinatafunika. Mpaka tumalize kupika kila kitu kitakuwa kimelegea, kime come together. Tutaendelea basi kwa kuweka nyanya ya packet, na hii ni packet moja ya nyanya ama nyanya ya kopo. Tukishaiweka tutaikoroga vizuri kama tulivyofanya vitu vingine. Embu ona. Ona ambavyo hiyo sosi inakuja. Acha kabisa. Tunasonga mbele kwa kuweka soy sauce vijiko viwili vya kula. Tutaikoroga nayo, kuichanganya na kuipa sekunde chache kidogo iive. Hapa tunaweka curry powder kijiko kimoja cha kula, ikifuatiwa na supa samaki kijiko kimoja cha kula. Alafu tutamalizia na manjano ama turmeric nusu kijiko cha chai. Tutakoroga kila kitu na hatuweki chumvi jamani, kwa sababu viungo vyetu vina chumvi. Kwa hiyo chonde chonde usiweke chumvi. Baada ya hapo tutaweka nazi packet moja, sawa? Na baada ya kuweka nazi, punguza moto wako mpaka chini kabisa. Changanya nazi na acha sauce iive kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 sauce yetu itakuwa inafanana hivi, iko tayari sasa kuwekwa pembeni na kuendelea na hatua nyingine. Sasa huyu ndo samaki wetu wa leo, na ni samaki aina ya sangara, ni kilo 1 mpaka 1.2 approximately. Na tutakachofanya kwa kuanza ni kumwekea mikato. Kwa hiyo nayo mikato hii inasaidia kwenye viungo kuingia ndani na pia kwenye kupakua. Kwa hiyo mikato utakayoweka upande mmoja, jitahidi na hiyo hiyo uweke upande mwingine. Jamani, hichi kisu kilikuwa butu. Acha tu. Anyway, baada ya kumwekea samaki wetu mikato, tutaendelea sasa. Unaona sosi yetu ile imeshakaa, imepoa, imeona shata shata hilo. Kwa hiyo tutachukua kwenye chombo chetu, mimi natumia sahani ambayo inafaa kwenye oven. Tutasambaza sosi ya kutosha, alafu kisha tutamweka samaki wetu, na alafu tutaendelea kumpaka sasa sosi upande wa pili. Hakikisha umepaka sauce kila mahali, samaki amefunikwa vizuri. Na baada ya kuweka sauce kila mahali, tutaenda kuchukua foil paper na kufunika. Hakikisha umeseal kila upande wa chombo chako ili kuweza kushika ama kutrap ule mvuke, maana mvuke utatusaidia kupika samaki. Huyu samaki tutamweka kwenye oven kwa dakika 30 kwa moto wa nyuzi joto 180. Na baada ya dakika 30 samaki wetu anafanana hivi, ameshaiva, yuko tayari kuliwa. Embu ona jamani. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you next time.